Na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango amesema hadi kufikia Disemba mwaka 2017 deni la taifa lilikuwa limefikia shilingi trilioni 47.756, lakini bado tathmini zinaonyesha linavumilika. Waziri wa fedha na mipango ameyasema hayo mjini Dodoma wakati akiwasilisha mapendekezo ya serikali ya mpango wa maendeleo wa taifa na ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2018-19. Dr. Mpango amesema serikali imepanga kukusanya na kutumia shilingi trilioni 32.476 mwaka ujao wa fedha wa 2018-19, ambapo asilimia 37 imetengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Allen Silvery anatufahamisha zaidi.
Akiwasilisha taarifa ya mapendekezo hayo, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema jumla ya mapato ya ndani pamoja na ya halmashauri yanatarajiwa kuwa ni shilingi bilioni 20 na milioni 894.6 sawa na asilimia 64 ya bajeti yote, ambapo kati ya hayo serikali inalenga kukusanya mapato ya kodi ya shilingi bilioni 18 ambayo ni sawa na asilimia 13.6 ya pato la taifa.
Kwa kuzingatia shabaha na sera za bajeti kwa mwaka 2018-19, sura ya bajeti inaonyesha kuwa jumla ya shilingi trilioni 32 na bilioni 476 zinatarajiwa kukusanywa na kutumika katika kipindi hicho. Mfumo na ukomo wa bajeti kwa mwaka 2018-19 umezingatia hali halisi ya upatikanaji wa mapato kutoka vyanzo mbalimbali. Mapato yasiyo ya kodi yanatarajiwa kufikia shilingi trilioni 2.158 na mapato kutoka vyanzo vya halmashauri ni shilingi bilioni 735.6.
Lakini pia Waziri Dr. Mpango katika taarifa ya mapendekezo hayo ametolea ufafanuzi kuhusu hali ya ukuaji wa uchumi.
Uchumi wa nchi yetu umeendelea kushamiri katika viashiria vingi. Katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Septemba 2017, uchumi ulikuwa kwa kiwango cha wastani wa asilimia 6.8, kiwango ambacho kilikuwa cha juu zaidi ikilinganishwa na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kenya ilikuwa asilimia 6.1, Rwanda asilimia 6.0, Uganda asilimia 5.5, Burundi asilimia 0.0 na Sudani ya Kusini asilimia hasi 6.3. Kwa kulinganisha nchi zote za bara la Afrika, kasi ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania ilikuwa ni ya tatu baada ya Ethiopia ambao uchumi wao ulikuwa kwa asilimia 8.2 na Ivory Coast ambao uchumi wao ulikuwa kwa asilimia 7.6.
Baadhi ya wabunge nao wakatoa maoni yao kuhusu mapendekezo hayo.
Na hii budget kama ilivyo bado itashindwa kuondoa umaskini. Hapajaonekana msukumo wa kutosha, seriousness ya serikali katika swala la kilimo. Hata katika kinachoitwa mipango ya miradi ya kielelezo, bado kilimo hakipo katika miradi ya kielelezo, na kilimo kinawahudumia wananchi walio wengi.
Japo kwenye sehemu ya fedha za maendeleo imepunguzwa kidogo, lakini maeneo mengi yameoanisha kwa ajili ya huduma za kijamii. Sekta zile muhimu zimepewa kipaumbele kwa ajili ya utekelezwaji wa miradi.
Ni tamati ya uwasilishwaji wa mpango wa serikali wa maendeleo wa mwaka 2018-2019. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.